People, welcome back to our YouTube channel.
Bena.
Welcome.
Hebu salimieni watu wangu, mwambie karibu kwa hii channel ya Benann Family,
Karibuni, karibuni sana.
na msisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Na ulai.
Saizi tunataka tuwapeleke African store kwenye tunaendanga kuchukua unga, nyama, at least zenye zinaonja kama za home, kienyeji, sina zenye zinaonjanga kama za home, like utapata kuku ya kienyeji, mbuzi usikie inanukia kama ya home, ng'ombe. Because sahii tunataka kuenda, tunaenda Kabas, inaitwa Kabas, iko huku.
Kabas African and Caribbean Market.
Tuko na utu tumtu hapa. Huku huwezi acha watoto peke yao, sasa ni ungoje watoke shule ndio muende. Tuende pamoja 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 watu wangu. Ndio tunatoka kwa nyumba. Mtaa yetu inakaa hivi watu wangu. Hii ndio kaeria kakwetu. Kuna hizi ma nini? Inaitwa aje? Ma hizi zenye si za rental zinaitangwa on compound. Hizi. Ehe, kuna hizi lakini si hatuishi kwa hizi. Sisi hatuyuko kwa hizi watu wangu.
Kwa apartment.
Sisi tuko kwa apartments.
Naona takataka zishatolewa nje, masaa ya takataka ndio hiyo.
But niliona kama kwetu zinachukuliwa mara mbili. Apartments hizi mailbox ama hizi za email, mailbox ziko ndani.
Mailbox.
Hawa si unaona ziko nje.
Yeah.
Hawa ziko nje. But ni kupoa. Si unaona at least with time hata sisi tutakaa kwa hizi. Si ndio?
Moja.
Siku moja.
Siku moja.
Siku moja hata sisi tutaishi kwa hizi.
Leo nimeamua tupitie highway.
Tutembee US pamoja. Tuko wageni tu nini sisi wote.
Yes, baba.
Yes.
Ile next month
Aha.
Haki kio yangu ya hii side.
mama alini promise ya
Hizi chukua, si unaona?
Yes, kunanyesha.
that nibuy
Kunanyesha. Oh, kulikuwa ni tuko time ya nini?
Mm.
Ni ndio unakukiwa.
Naamkiwa juu mnani babaisha hapa.
Kuna mnaona saizi nini snow imemelt. Snow imemelt. Kuna video nilikuwa nimewachukulia ya snow haki na nikapata niliichukua vibaya. But itarudi tu. Ndio snow inaisha mwezi wa sasa tuko January, inaisha mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu.
So ndawaonyesha tu. But saizi imemelt, imeanza kumelt kabisa like. So ile baridi iko. Bado tuko winter.
Lakini bado unaweza pata some days zenye ziko na snow hapa na kule.
Bado tuko winter. Inakufanyanga hivyo kama last week Sunday venye ilikuwa kumekaa vizuri. Alafu hiyo usiku ikanyesha. Ikanyesha kunyesha.
Best dad, dad,
So tuna nini?
Yep.
Hii ndo highway ya huku kwetu.
moja dad,
Yeah.
Columbus.
tutaenda Best Buy.
Mm. Tutaienda Best Buy.
Ile
Columbus iko state inaitwa
Columbus iko bado Ohio.
Ohio.
Eh.
Niko kwa state ama iko kwa state ama sahi?
Mm. Saizi tuko Ohio State.
Tuone pamoja.
Hiyo Columbus iko huko Ohio.
Iko huko Ohio baba.
Na inaishi hapa hapa hapa.
Mtu tukiwa kwa nyumba huwezi sema kama tuna nini nyingi. Tuliamua kwa nyumba ni Kiswahili. Hatutaki watu hapa waanze kusahau hapa nini. Wakiwa shule ama huko nje na wengine ndio wanaongea English. But sisi tukiwa karibu Kiswahili, sitaki wasahau. Ushaikosoa na mtoto mbele ya watu alafu unataka kumkanya chenye anafanya na huwezi mkanya na lugha yenye wengine wasikii.
Unamkanya na lugha ya nyumbani.
Unashangaa utamkanya na gani? So hii at least Kiswahili naweza mwambia nitakuwekelea. Najua ni kubaya, nikijua ni kubaya.
Unamwambia tu, ama unampea macho.
Ya macho.
Dad, dad,
Yes.
Ya African method.
Eh,
Kama una kumwambia niko na
unamwambia niko na
Kama unamjibu ile macho ya jaribu tena uone kama
ile macho ya African mother.
ile yenye jaribu tena uone kama utaishi.
Ndio utu hapa wenye tunaongea utu.
Nicole, African mother akikwambia,
Tutu mtu hapa nyuma.
Ehe.
ukimuuliza mam, ni kule, alafu akwambie kula,
Inakwambia jaribu uone kama utaishi.
eh?
Jaribu ikule uone.
Hiyo imaanishi ukule.
Mnataka kumaanisha aje?
Hiyo inamaanisha ujaribu uone. Usijaribu hata kuiguza, hata kuitupia macho usijaribu.
Ah, nini imetoka? Side.
Hadi kuiangalia.
Alafu venye mnapata video zangu zikiwa kwenye mnataka kini improve, mnanikomentia hapo. Mnanikomentia. Huku hakuna jam.
Na huku unajua watu wana drive at saizi niko 70 miles per hour. Compare na Kenya, hiyo ni speed iko juu, lakini highway za huku ziko hivyo.
Kama uwezani, wachana na highway, kuna njia nini?
Ukiendesha, yep, ukiendesha na nini kidogo utasimamishwa na polisi.
Mafuta tuko mahali.
Nimejipaka mafuta hivyo kwa sababu lips zangu zina crack ukiwa na baridi mingi, na ati nakaa kama mwenye nimeuma.
Baridi. Lakini umeipaka aje? Unataka kula choma kamaki. Tunataka kutumia tu jamaa akiwa off. Sakangi kula kukaa kwa nyumba.
Yes, eh,
Ziko shule. Na utapewa tu kaa Nicole with time.
Ya kwanza ako 2. Atakuwa akifika 4 ama 5.
Kati yako tu.
Si ako grade 2. Hapana, niko grade 1 eh. Ai, uko grade 1? Eh.
Umesahau.
Niko first grade.
na grey zone.
Walirudishwa nyuma ndio at least wa learn. Sasa hivi wangekuwa Kenya wangekuwa grade 5.
Tungekuwa grade 5.
Lakini sasa juu ya kunini kuja huku kusoma kama sasa hizi unajua sasa huko hawatumii vitabu.
Ah.
Hiyo hii kompyuta hii kidogo.
Ati kuandika notes kwa vitabu nini. Hawatumii nini. So lazima wa learn system kwanza ndio wa catch up, lakini watachange na wengine lini? July.
Nicole mpaka amepewa ati typing lessons.
Kama leo Nicole leo homework ilikuwa?
Typing lessons na unafaa uweke kwa A, S, B na F. Alafu shida moja ni lazima utrust your fingers. Hakuna kuchungulia ati kama uko correct. Ni wewe utrust your fingers.
Possible.
Yeah, sio
Sijaonyesha tukiingia ndani. Unaona hadi tuko na hizi kunde. Hizo ni kunde ziko hivi. Inakuanga ya Wagana. Mnaona vitu ziko huku kina gari sijui nini. Inakaa hivi. Alafu ndo hii. Hizi ni nini? Zinaitwa aje? Sijaziona hapo. Acha nitawaonyesha. Siku ndo tunapatanga kienyeji.
chicken moja
Ehe, ndo hiyo. Onyeshe.
na kwanza anaita healthy chicken.
Hada. Hada. Ehe, kuna kwanga na beef unajua tulichukuliwa hapa tunaendanga tena sijui wanakuanga wameiweka wapi. Ile ni beef kidney. Mnaona venye ziko? Kidney, beef kidney, beef nini hivi.
Tutaenda tuambie pale.
Ukiona hii imeandikwa hard ndio sasa ile ni nini? Kienyeji. Unaona venye kuko nakaa hivi.
Hii ndo African store.
So ile ingine ni pale mbele. Goat meat na nini?
Inakuanga hadi na fish, tilapia. Hii tilapia ni tilapia ya ukweli. Unaipikanga, unaininingi unapata. Si unaona? Kwa hivi. Kuna ile tilapia nilikuwa nimenunua last time. Hii iko hapa juu, but ilinibore kuipika.
Unga gani?
But ni the same. Kuna drink yao napenda ya passion. Kuna hii drink yao mi napenda sana. Nikikuja huku siiachangi. Hii siiachangi. Napendanga sana hii drink yao. Kwa nini mixed? Passion. Naipenda sana hiyo. Baby, uko wapi?
Unga ya ugali.
Hii ndo unga poa.
Hii white corn meal.
Hebu onyeshe. Ziko hivi na kuna hii ya yellow.
Masarepa.
Kuna hiyo ya yellow hivi.
Tuchukue ya yellow.
Hapana, si nichukue tu ya white.
Okay.
Tunataka hata tukaimix na ingine tuko nayo hapo mbaya. Unaona?
Nichukue ngapi za white?
Ona mbaazi, tuko hadi na mbaazi. Wako na mbaazi huku. Hii unga unaona venye inaitwa Ngoya. Hii unga ni poa sana. Sasa tuchukue kwa kaunga.
Hii ukosangi kuchukua.
Haki napenda.
Marakuya.
Marakuya ni ya passion. Hiyo nasikianga nikikunywa drink. Unaona zile bia tunaonanga kwa movie za Nigeria. Wakiact wakizikunywa.
So, tumebakisha nyama.
Uko hivi, nataka niwaonyeshe, nataka kuonyesha kiunga kingine hapo. Tulikinunua. Ilikuwa na hii side hivi. Kulikuwa na unga ingine hapo tulinunua, acha niwaambie watu wangu. Hii inakaa unga ya ngano, ni ugali lakini imenini hii. Ni unga ya ugali sikatai, ni ya mahindi lakini iko soft kama ya ngano. So ukiipika inakuwa na nini? Mimi najua na Kikamba inakuwa na makindi. Inakuwa na makindi. Haya, sasa ndio tunakuja kuonyesha.
How are you today?
Hii ni turkey. Unaona steak ya turkey? Wings ziko hivi.
We want some regular goat.
Mkia yake. Anauza hadi snails huku. Mnaona?
Last time we bought how many pounds of goat?
Yes, tununua tu ndo maana ni kidogo.
2.
So tununue 4.
4. 4 pounds.
4. Haya. Hii alafu wacheni nionyeshe watu wangu. Hii ni kondoo, si ndio?
No.
Hii kondoo.
Eh.
Alafu hebu nini ya watu? Kuna hii mbuzi wanauzanga iko na manyoya, wacheni niwaambie. Like mbuzi haijatolewa ngozi, ilifanya kuchomwa venye tunachomanga kichwa before tuchemshe, si ndio? Venye tunachomanga kichwa before tuchemshe. So iko hivyo. Alafu sasa mimi nachukuanga hii yenye ina manyoya juu ndo ya home na kuna matumbo. Mama Niko ananiambianga kwani matumbo ndo hii matumbo.
Yeah.
Na sasa zinauzwa kando hizi matumbo,
The regular one, no skin.
hizo matumbo, alafu hii ingine hii ni mara.
No skin.
So mimi tunachukuanga hii na hii tunaenda kumix. You see kama home penye unanunua zikiwa hapana.
Hautaki kujaribu konokono?
Hapana, siwezi kula konokono. Sasa huku kuko hivyo watu wangu. Hiyo sasa ndo sekta ya nini ya nyama. Hiyo sisi tunachukua hiyo mbuzi yenye inaitwa regular yenye ina manyoya. Hii mnaona? Haki iko na ngozi.
Ona mguu ya nini?
Wanaita skin.
Ya kulukulu steak kubwa kama nini na nini yenyewe.
Nataka steak yake venye inatoshana. Hujawaambia wakuchukulie nini. Hii sasa ni side ya spices. But hata zingine hatuzijui. Hizi mingi ni za hawa wa huku. Una venye kuko. Huku kuko hivi. Ziko hivi. Mi the only thing yenye nachukuanga huku kwa naelewa ni hii curry powder. Ni curry powder poa ile yenye unaweza tell. Ni ka orange curry powder. Acha niwaonyeshe. Mjue ni African juu wako na some things zenye ni familiar na sisi. Si mnaona? Hiyo ni Cerelac. Cerelac exactly ya home. Unaona? Alafu kuna hii Nescafe. Unaona tu yuko mbaya, hata kama tuko America bado tunakula food za home. Kuna food zenye tunapata za nyumbani. Kuna food tunazipata za home. Hizi zingine ni food zao, hata siwezi kuambia ni nini hizi.
Zingine venye zinakaa. Kuna place niliona Blue Band, wachani niwaonyeshe. Shiona Blue Band somewhere huku. Nawapigia story ya hii kitu. Acha niwaonyeshe. Hii. Tulikuja na mgana mwingine beshte yetu huku, akatuambia about hii gari. Ya tunaonanga wa Nigeria wakiikula. Uwe! Hiyo kitu venye inaonja. Wacha tu. Hiyo iko dunia yake peke yake, iko tu kwa nyumba. Hata nilikuwa naambia Abi ape nini? Anaweza pe huyo mgana. Nataka kuonyesha place niliona Blue Band. Blue Band, Blue Band. Ah, sasa hii hakuna. Kuna hii inakaa hivi. Wako na butternut. Kulikuwa na Blue Band ile ya home yenye imeandikwa hadi Blue Band. Si mnaona hadi Ribena. Like hawa wako na vitu at least zinakuonyesha ni za home. Ni za home, si kama hizi zingine. Si kama nini Walmart ama nini. Walmart manze ukinunua huko nyama guy hata hujui inaonjanga nini. Tujui inaonjanga kitu different sana. Inaonjanga nini, ni kama unakula raba. Si mnaona hadi biscuits za hizi. At least unaweza ona ni vitu familiar na home, majani. Inakufanyanga at least una feel yuko mbali na nyumbani. Inakukaribisha na home. Acha tungoje. Umechukua beef?
Beef bado.
Ehe, umeshawaambia?
Eh,
Waambie at least ukikuja huku una feeling uko home.
at least huku unakula kitu fresh.
Unaweza tell.
Eh, ile ingine inaonjanga
Kwanza wewe ndio ulikutananga nayo, hebu ambie ilikuwa inaonja aje?
unatafuna ni kama unatafuna slippers.
Mimi venye tu nilijua huyu imemshinda, nilijua ni kubaya.
Na unajua mimi huwa sishindi na chochote.
Eh?
Ah, hiyo ililemea.
Wewe venye ilikushinda.
Nilikaa hivi nikasikia, ai, hapana. Huku ndio kunanifanya ni survive.
So, hebu shika kwanza nikwambie. Niwaambie, wacha niwaambie. Tulikujanga tukakupata umenunua hii mbuzi yenye iko na manyoya. Kai!
Lakini sikushindwa kula.
Hadi iko kwa fridge.
Eh.
Niliipika nashangaa, ai, hii kitu inaonja aje, nakuuliza. Kwenda kusoma hiyo karatasi eti skin. Na unajua nilikuwa nimepika pilau nayo sikuikula. Niliacha hata na sikuambia watoto.
Ai.
Hawatakula. So, mi at least naweza waambia food ya huku inanifanyanga na feel ni kama niko home. Ni kama ni unga ugali iko sawa. Hii mbuzi inanuka hadi kile kiharufu cha kimbuzi kindume. Haya.
Beberu beberu.
Kama ni matumbo. Maaniko unaona sasa sisi eti hatuna matumbo ama nini. Nimekuleta at least ukaona. Natuambianga ni za kutengeneza. Hizi zimeshipiwa.
Sasa kuna siku, hebu niwaambie kwanza. Kuna siku nilichochwa hapa ninunue kitu inaitwa gari.
Nimewaonyesha nikawaambia.
Umeonyesha? Hey,
Nikawaambia hadi iko kwa nyumba.
imenilemea kukula.
Na ile soya sijui vile kama ilikuwa inaitwa soya.
Hiyo nang'ang'ana. Thank you, sir.
Acha kuleta hivi nionyeshe. Hii sasa ni mara. Inakuja ikiwa hivi.
Ndio wanakaita tripe.
Ikishakaushwa, sasa inakuja ikiwa hivi mara kando ni ya matumbo. Alafu sasa nini yenyewe matumbo yenyewe inakuja ikiwa kando. Nisikie ukisema eti hakuna. Ndio hizi matumbo yenyewe.
Haya, kuna nini nyingine?
Matumbo yenyewe inakaa hivi.
Thank you.
Umetoa nini beef?
Yeah.
Hii ni mbuzi.
Oh, do you have beef today?
Beef.
Yeah.
Beef.
Okay. Ningetoka hapa bila beef. Sasa unaona kuna watu wanapenda hii beef yenye ya hii type yenye iko imewekwa kwa mkebe, lakini sisi hatuipendi sana.
Mi kitu yenye iko na hii nguo hii inakaa iko na hii kampuni ina produce vitu mob, ndio iko na hiyo unga.
Sana.
Like, sasa hizi ni za maybe tuliona yellow beans.
Hizo si ni maragwe? Nadhani nakuanga. Si tuko na yellow beans kwa nyumba?
Yellow beans tulikula zote tukamaliza.
Oh, finished.
Finish.
Oh my.
Okay.
Okay, we'll try another day.
When
When will the next batch be coming in? When will the next be coming in? Friday.
on Friday.
Okay.
Today is on
Today is on Wednesday.
Wednesday.
Okay, we'll come by on Thursday.
Okay. Okay, thank you.
Aya, come, let's check kama they have yellow beans.
Yellow, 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 yellow beans.
Yellow beans huko kwa nini?
Hmm?
Hata kidogo zile zingine huko umenunua wapi? Niambia place ulikuwa umepelekwa hata hizi tamani kurudi.
Eh, lakini niko sure yellow beans tutapata mahali.
Nikaga. Hakuna, hii ni kamande. Hebu nini kuna kamande watu wangu?
Eh. Si tununue kamande.
Hmm?
Tununue kamande, tunaweza pika one of these days na rice.
Kamande. Huko hakuna kamande Walmart? Kamande si ni kamande? Kwani inaweza kuwa inaonja different.
Tujaribu at least tunajua ya Goya, tunajua ya Goya imeweza.
Tunaweza kwenda tujaribu. Niende nikajaribu.
Yet.
Ya Walmart. Ama nichukue kwanza hii mbili.
Okay. Eh? Chukua hizo mbili kwanza uende ujaribu.
Sasa nijaribu hii. But obviously hii iko na vibe ya home.
Okay. Anything else? I think that's it.
That is tukutane tena kwa hadi kwa mbele yangu. Niwaonyesha kaleka kaki haka.
Aya.
Nikikuja nachukuanga kamoja.
Chukua kengine ndio uweke kwa fridge. Expiry date ni ya lini?
Sitakangi kazi. Hey, hii yanachukua.
Ndio
Mbona sioni? Mimi nakuanga na shida ya kuona nini?
niko hapa juu. 27.
2027.
Yep. All right.
Lakini tokee tuingie.
Let's go. Let's go.
Tokee kutoka. Mkate tutachukua huko kwingine.
Eh, mkate usichukue hapa. Hapa mkate anaweza kuuzia kama
Juu hiyo tu ndio tulikuwa na huwa
bei ghali. Haya guys.
Blue Band ndio sija. Lakini na venye nasikia nikiwa na hiyo craving ya hiyo kitu kinaonja Blue Band kwa mkate.
Yeah.
Ni haki.
Chukua basi.
Nimeiona somewhere here.
Chukua.
Kuja ndio hii.
Ndio tuharakishe, tuko na some other places za kukimbia.
But sasa hii ndio Blue Band yao. Kanakaa hivi. Bado hii ni Blue Band. Are you sure? Mimi najua naona hii ni
Imeandikwa ya margarine.
nitajaribu $8.
Premium. Hii ni margarine bado.
Margarine.
Eh.
Kwani ni ya nini gani? Lazima tuchukue.
Eh?
Ndio hii Blue Band.
Nimechukua kadogo. Ah, lakini hiyo Blue Band hii ni ya uji.
Inaweza pikwa na kwa uji. Nimekuwa naweka hadi kwa uji. Ni Daria sasa hizi.
Oh.
Yaki tuko na kadaria hapo.
Yeah, at least kuna Blue Band.
Ina expire lini?
Angalia expiry.
Hiyo nini?
Manufacture, alafu best before January 19th.
2026. Hey, yes.
Hapana, hiyo rudisha.
Hii 19 next week on Monday.
Hiyo huwezi maliza by 19th. Eh.
Siwezi make hiyo.
Imekaa hapo sana.
Hii ni 20 Jan bado.
Best June, lakini June utakuwa umemaliza.
June nitakuwa nimemaliza. Ya uji tunakuja kuangalia hizi
Hata hiyo itaisha before. Si uchukue hii na ile ingine, hebu angalia ile ingine ndio tujue ile hii, ndio tuone gani ndio gani.
vitu. Hata kama mkate na nini. Hey, hata hii ni $6 na wewe kadogo.
Hiyo ingine hujui ni ngapi?
Na hii ni kama 9. Nishike hivi.
Hii inasema 10 mwezi wa 2025. Hii hapana.
Kwa mwaka isha.
Hiyo mwaka hata ishapita.
So nichukue hapa kwenye
Chukua yako kengine.
2026.
Yep. Okay. So we go. Haya.
But siku moja tutaenda kwa nini tuonyeshe hata kwenye wanazitoanga. Tukinunua kale kanini.
Shika tuende we check out tukalipe.
Hata unaweza it's okay. No.
Okay guys.
Nigeria.
Tuko na mpaka yams ya Nigeria. So let's wacha tu cash out. Tuende tulipe. Next place.
Tukutaneni kwa another leo nimewaleta kwa ni though tujapata beef, lakini tutakuja next time bado.
Beef tumeambiwa mpaka lini?
Bye.
Mpaka Friday.
Mpaka on Friday kesho kutwa.
Yeah. Okay.
Bye guys, aki msisahau muwatch at least video hadi mwisho na upate vibe ya hiyo video.
Bye bye.
Msisahau ku like, share na kusubscribe.
Yep.
Karibuni sana.